Kikubwa ni kwamba kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hadi hivi sasa tunaendelea vizuri bila kutoka Bukoba, tunaendelea vizuri na training. Vijana wote wako kwenye training, kwa hiyo tunajipanga kwa mchezo. Najua ni mchezo ambao utakuwa mkubwa, mchezo mgumu, lakini tunajipanga kwenda kukabiliana nao. Kama nilivyosema kwamba Simba ni timu kubwa, wamefanya usajili mkubwa, lakini bado hatutishii kwa hilo. Sisi kama nilivyosema tunajipanga vizuri, tunafanya mazoezi kwa kuhakikisha kwamba tunakwenda Dar es Salaam kwenda kupambana kutafuta matokeo, hakuna kingine.
Pengine mbinu ambayo utakayoitumia ni ipi kuhakikisha kwamba mnawamaliza wekundu wa Msimbazi,
Swala mbinu siwezi kuongelea sana kwa sababu najua kadri siku zinavyokwenda ni kadri jinsi gani naendelea kujipanga, kwa sababu nadhani hata wenzetu kule pengine watakuwa wanatufuatilia hata sisi. Kwa hiyo naamini kwamba siku ya mchezo itakapokuwa imekaribia basi tutaweza kuongea. Kikubwa kama nilivyokuambia ni mechi ngumu, lakini yote kwa yote tunakwenda kupambana kuhakikisha kwamba na sisi tunaenda kutafuta point, hakuna kingine. Yeah, of course tunajipanga na nadhani ndio maana naona tuna train kuhakikisha kwamba tunakwenda kushindana. Hatuendi kutembea Dar es Salaam, tutakwenda kushindana kwa sababu na mechi mbili zote ni ngumu, dhidi ya Simba, dhidi ya KMC, mechi zote ni ngumu. Kwa hiyo tunafanya mazoezi kuhakikisha kwamba tunakwenda kupambana.
na kipi ambacho umewaambia wachezaji wako kuelekea mchezo huo?
Kikubwa ni kwamba kujenga confidence, kuhakikisha kwamba bado hatujafanya vibaya sana, bado tuna safari ya kuendelea kupambana kuhakikisha kwamba na sisi tunaenda kuchukua nafasi za juu.